Alafu kuna limama jingine yenyewe kanisani linamfunda bibi harusi, nimeona anaanza kumwambia unatakiwa acha ulokole kwa mme wako, unatakiwa kwa mme wako uwe malaya, fanya umalaya kwa mme wako. Huyo mchungaji kanisani. Sasa kama mpaka kanisani watu wanafundishwa umalaya kwa wanaume zao, unategemea kuna nini hapo? Si ujinga huo wa maadili?
Mmomonyoko wa maadili.
Alafu tunakimbilia kusema mtandao wa X ufungiwe, wakati ndani humu wa Tanzania ndo wanaoharibu maadili wenyewe.
E bana, leo tupo na Konki, mkongwe ambaye anafahamu mengi kuhusiana na tasnia ya mziki. Alikuwepo kabla ya mitandao na yupo mitandao ambapo imekuwa imepata wafuasi wengi sana. Siku hizi za hivi karibuni tumekuwa tukisikia kauli nyingi sana zikitolewa kuhusiana na mtandao wa X ambao imekuwa ikielezwa kwamba una maudhui mabaya, na leo tunakwenda kuchukua maoni ya wakongwe wenyewe. Wanakwenda kutueleza mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo anauona au maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kuhusiana na mtandao wa X. Habari yako bwana mkuu?
Mzuka mwingi, karibu.
Zuka kabisa. Wewe ulikuwepo kabla ya mitandao na upo baada ya mitandao.
Yeah.
Kwanza kabisa tungependa utupe tofauti kipindi nyinyi mnafanya muziki kabla ya hii mitandao na sasa hivi kuna tofauti gani?
Dunia ni duara, dunia inazunguka. Kwa hiyo kipindi wa game yetu hakukuwepo hata na simu za mkononi wala hakukuwepo na kompyuta, lakini zikaja tukaishi nazo. Mitandao imekuja tunaishi nayo, lakini unaishi nayo kwa namna gani? Jamii yako iko kwenye mazingira gani? Sababu taifa hili liwe taifa bora linahitaji kuwa na wananchi bora. So mitandao ipo, tunaishi nayo.
Sawa, kuna maneno anazungumza kwamba kulikuwa na ugumu sana mlipokuwa mnafanya nyinyi muziki bila mitandao, sasa hivi ni kama kuna urahisi.
Yeah, hilo linawezekana kwa sababu kama nilivyosema dunia inazunguka. Kwa hiyo unatakiwa uishi na wakati uliopo. Kwa hiyo kuna mitandao kwa sisi wasanii, mitandao ina push zaidi mziki tofauti na kipindi cha nyuma mpaka upeleke radio, na tulikuwa tunapeleka radio mguu kwa mguu, unapeleka tape au ikatoka tape, radio za tape zikaja radio za CD, unapeleka CD. Ikafika hatua flash, unapeleka flash. Lakini sasa hivi mitandao imekuja, mimi sihitaji kwenda kwenye radio kama na video yangu au wimbo wangu, naweka kwenye YouTube channel yangu, afu ma DJ nawaambia tu bwana, tayari nimeshaweka, unaitwaje? Wanajua jina langu ni Dudu Baya Mambo, wanacheki pale nyimbo hii hapo, wana download, wanaanza kupiga. Na ndio maana unakuta zamani miziki ya Marekani ilikuwa mpaka mtu atume CD kutoka Marekani ifike hapa, na ndio maana top 10 ya kipindi hicho ya hapa ilikuwa tayari kule mziki ulishachuja. Ikafika hatua top nyimbo zinazowika Dar es Salaam, Mwanza huko mikoani hazijafika. Kwa ile kwa hata CD ifike ngoma yako redio za Mwanza kama Star TV, Radio Free, inabidi iende kwa basi, na ikifika unampigia jamaa anaenda stendi kwenda kupokea. So kwa hiyo ni mabadiliko ya dunia, tupo kwenye, ndio maana tukametoka kwenye analogi, sasa hivi tuko dijitali. So ndio ulimwengu wa dijitali ndio huu hapa.
Sawa, wakisema uelezee walau kidogo faida na hasara za mitandao, unaweza ukatuambia nini ili kama mkongwe?
Faida ya mitandao ni mikubwa. Kuna watu wanatangaza biashara zao kupitia mitandao, na wapo wanaotangaza biashara za watu kupitia mitandao. So hao wote wako kwenye win-win situation, huyo anapata, huyo anapata. So lakini kuna wajinga wachache wanaoitumia mitandao kwa namna tofauti. Unajua sisi wa Tanzania tunakuiga vibaya. Mfano sasa hivi ukizunguka mitaani, wasichana wengi unakuta nguo ya kushindia sebleni ndio yuko nayo kwenye daladala. Nguo ya kuendia disco yeye yuko nayo sokoni mchana. Huo ni uigaji. Hata wazungu wenyewe, sisi tunaenda Ulaya, wazungu hawavai hivyo. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Uwezo ukamkuta mzungu supermarket kavaa hivyo, uwezo ukamkuta, yani sisi tunaiga kijinga kwa sababu ya upumbavu. Shanaelewa kwamba wazungu wako hivi, basi na sisi tunaishi. Uwezo ukamkuta mzungu kwenye mabasi yao haya ya kulipia kama sisi mwendo kasi, kavaa nusu uchi kijingajinga. Kwa sababu kwanza maisha ya Ulaya ni ya baridi.
Kama hapa sasa hivi tuko kwenye barber shop humu ndani ni full AC, lakini tukitoka nje kuna joto. Ila Ulaya ndani kama hivi kuna heater. Sio, umeshanielewa vizuri?
Nakupata.
Kuna nini?
Kuna hita.
Ulaya inayotumika ni heater, yani ni joto. Lakini ukitoka nje ndio baridi. Sisi ndani ndio kuna AC. Kwenye gari ndani kuna AC, lakini magari Ulaya yana heater.
Wapate joto.
Wapate joto na gari huwezi kuendesha kwa AC Ulaya kwa sababu nje kuna mabarafu. So lakini mtu unakuta huku mchana kweupe kwenye daladala wapi anavaa nusu uchi kuiga kijinga. Wazungu wametuletea masuala ya hotpot, unaweka chakula kwenye hotpot nyumbani. Chakula ni ibada. Lakini leo unakuta mama anakula kule kapakua, mtoto anacheza huku, mwingine anakula chakula yuko kwenye mtandao kwenye simu. Chakula kiheshimiki, chakula ni ibada na ndio maana kinaombewa kabla ya kula.
Tunatakiwa tule pamoja.
Sio tu kula pamoja, na chakula kinatakiwa kiheshimike mpaka mmalize kula ndio endelee na shughuli zingine. Ndio maana kwetu Usukumani ukiwakuta watu wanakula hakuna salamu, wewe na wapiga menyu. Ukimaliza msosi ndio mnaanza salamu.
Kwa hiyo hamna kusubiri kukaribishwa.
Hakuna usubiri ukaribisho, ukishafika we nawa alafu kula. Ushanaelewa? Lakini sasa hivi eti hotpot, ndio hotpot maana yake ni chombo cha kutunza chakula kiwe na joto, ambaye kachelewa kikute kina joto. Lakini leo hotpot huyu anapakua kaka zake kwenye huko, anaangalia tamthilia, huyu anaangalia sinema zetu, yani ovyo ovyo kaweka chakula hapa, alafu wazazi wanaona ni life ya kizungu eti. Eti tumetoka kwenye sinia moja, huyu anaweka mkono, mboga iko hapa, eti tunaiga. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kijinga, tunaiga kipumbavu kuliko wenyewe waliotengeneza hotpot. Tukija kwenye mitandao sasa hivi, vyombo vya habari, redio na TV zetu, huu ni ujumbe kwa waziri wa habari Nape Nnauye kwamba sasa hivi kuna vipindi vya makungwi. Ukisikiza vipindi kama Leo Tena, sijui vipindi hivi, sijui Mama Mia, sijui yani vyote. Kungwi linatolewa kwenye maficho kule, anagewa kipindi kwenye radio na TV, kwenye mtandao kuongelea mahaba. Eti ukitaka umkoleze mwanaume wako mkalie kwa juu, sijui fanya hivi. Shanero, juzi nimeona lipumbavu limoja, limama limoja nilichungaji, mchungaji kabisa, mama anasema muda wote uchi wako umeuficha, huyo mwanaume wako hauoni, ndio maana anatoka nje. Huyo mchungaji huyo, ingieni kwenye mtandao.
Hiyo hata mimi nimeikuta.
Umeona hiyo? Alafu eti mchungaji wa dini eti umeficha uchi. Kwa hiyo watoto mashuleni wapi wakae uchi sasa? Alafu kuna limama jingine yenyewe kanisani linamfunda bibi harusi, nimeona anaanza kumwambia unatakiwa acha ulokole kwa mme wako, unatakiwa kwa mme wako uwe malaya, fanya umalaya kwa mme wako. Huyo mchungaji kanisani. Sasa kama mpaka kanisani watu wanafundishwa umalaya kwa wanaume zao, unategemea kuna nini hapo? Si ujinga huo wa maadili?
Mmomonyoko wa maadili.
Alafu tunakimbilia kusema mtandao wa X ufungiwe, wakati ndani humu wa Tanzania ndo wanaoharibu maadili wenyewe. So waziri kama ni ana dhamana ya serikali Nape Nnauye apite kwenye vyombo vya habari kupiga marufuku kwanza hivi vipindi vinavyofundisha ngono. Mambo ya kufundishwa ngono yako kule, kuna maukumbi. Mwanamke anayetaka kujifunza mpaka wanaume woga wanaenda kule wanalipia. Lakini leo